Napenda kuwakaribisha Watanzania wote ambao wako ndani ya mkoa wa Geita, lakini hata wale ambao wako katika mikoa ya jirani, mikoa ya kanda ya Ziwa kwa maana ya Mwanza na mikoa mingine ya karibu.
Let's say Serikali all we can open the doors so we use all of this equipment to get an access and take out all the
Tunawakaribisha waweze kupita katika banda letu la Wakala wa Majengo Tanzania ambako watapata kujionea shughuli mbalimbali ambazo zinatekelezwa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA.
or any other mobile equipment. Also, we give knowledge to the people with regard to water and we teach them how to use, how to water large buckets.
Kiufupi, akifika ndani ya banda letu atapata kufahamu kazi ambazo TBA anazifanya hasa upande wa ushauri na usimamizi.
And on the line a number of areas whereby there are water sources where we teach them to make sure they are put on life jacket before going to areas with water bodies.
Atajionea ubunifu na usimamizi ambao unafanywa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA katika ujenzi wa mji wa serikali kule jijini Dodoma, ambako TBA anahusika katika usimamizi wa majengo 16 na akiwa anajenga jengo moja la Wizara ya Utumishi wa Umma, na jengo hilo mpaka hivi sasa limefikia ujenzi wa asilimia 68 na muda si mrefu tutakuwa tunakamilisha.
Thank you very much. And thank you, Pastor Rimo. Over here, I would like to maybe some of the buildings of our mind.
Lakini pia atapata kujionea ubunifu wa ujenzi wa nyumba za watumishi wa umma katika eneo la Nzuguni kule Dodoma, nyumba 3500, na mpaka hivi sasa tushajenga nyumba 150 tayari.
But usually, management is not so big but Geita is showcasing well that when we
Lakini pia atapata kufahamu miradi ambayo TBA anaitekeleza ndani ya mkoa wa Geita, ikiwemo ujenzi wa ofisi ya mkoa wa Geita, lakini pia kuna jengo la TANESCO mkoa wa Geita, jengo la TANESCO kule Chato, lakini pia kuna mradi wa jengo la mionzi kule wilayani Chato mkoani Geita.
within our area. So here is into their size, even this
Lakini pia atapata kufahamu na ujenzi wa jengo la hospitali ya Sekou Toure ambako mpaka hivi sasa ishakamilika, ni jengo la wodi ya mama na mtoto. Kwa hiyo Mtanzania yote ambaye atabahatika ama atapata nafasi ya kutembelea ndani ya banda letu atapata kujionea miradi yote hiyo. So tunawakaribisha, karibuni sana.
Wakala wa Majengo.